Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana CCM jamani, Dodoma eh. Uzuri wake wa asili,
Hii ni Safari ya Dodoma. Mimi ni Marina Hassan Marin na nimeandamana na msimamizi wa programu hii Bwana Godfrey Semwaiko.
tembelea Kizota, nenda mpaka Chamwino, tembelea
Kwa sasa tunapita kando kidogo ya barabara ya lami katika uwanja wa ndege wa hapa makao makuu Dodoma, uwanja ambao umetanuliwa kwa kilomita 2 na sasa unataraji kutanuliwa zaidi kwa kilomita 1.5 na inawezesha ndege ya Dreamliner kuweza kutua hapa makao makuu Dodoma.
uwanja wa ndege Msalato,
Lakini nitakachokwenda kukuonesha mbele ni karakana moja kubwa kabisa hapa makao makuu Dodoma, ambayo inajihusisha hivi sasa na ukarabati wa ndege ndogo aina ya Caravan na mithili ya hizo. Ni karakana ambayo inahusisha mainjinia wa kisasa wa teknolojia mamboleo, mainjinia wa Kitanzania. Kwa lugha nyepesi zaidi ni utaona jinsi ya ndege hizi kwa muda mfupi sana serikali pamoja na wadau wengine wameweza kufanya kwamba ndege hizi ndogo zitakuwa haziendi tena katika miji ya Nairobi au katika mji wa Johannesburg, Afrika ya Kusini kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo. Zinafanyiwa matengenezo hapa hapa nyumbani na wataalamu wa Kitanzania kupitia kampuni hii ya CAS ambayo ina uhusiano mkubwa sana na mamlaka ya mambo ya viwanja vya ndege na usafiri wa anga na usalama wake hapa nchini Tanzania. Ni maendeleo makubwa sana. Godfrey, hebu watazamaji wa Safari ya Dodoma wakusikie hicho wanakwenda kuona hivi punde. Unazungumziaje maendeleo haya Dreamliner sasa na tayari CAS na ujenzi wa matengenezo ya ndege kama hizi?
Kwa kweli ni kwamba tunapiga hatua nyingi mbele kwa haraka sana, kwa sababu kama unavyoona ndege zetu hizi ndogo zinatengenezwa hapa hapa, marekebisho yake yanafanyika hapa hapa. Kwa hiyo hili si jambo dogo, linapunguza pia gharama na fedha za kigeni kupeleka ndege nje ya nchi, na pia zinatengeneza hamasa kwa mainjinia na wahandisi wetu wa Kitanzania kupata ajira na kutumika hapa hapa na kuonyesha ubunifu wao na kuonyesha elimu yao pia. Kwa hiyo hii inatanua wigo wa maendeleo kielimu, inatanua wigo wa maendeleo kiuchumi kwa sababu tunapunguza gharama za pesa za kigeni kupeleka nje, na pia inatanua biashara zaidi kwa wandani, kwa watu wa ndani. Kwa hiyo watu wa ndani, wafanyabiashara wa ndani hawaogopi tena kuleta ndege zao kwa ajili ya utalii au za nini, kwa sababu wanajua marekebisho hayatawagharimu zaidi kusafirisha ndege kwenda nje, watazifanyia marekebisho hapa hapa ndani.
Hayo ndiyo ambayo utayaona mtazamaji kupitia katika uwanja wa ndege huu wa hapa Dodoma ambapo unatanuliwa, na kama tunavyoona ndege ndogo nyingi zipo hapa katika karakana hii. Tunapata kuona hatua kwa hatua ya maendeleo ya injinia wa Kitanzania katika kuona mustakabali wa usafiri wa anga hapa Tanzania, usafiri wa anga ambao sasa una Dreamliner, ndege moja kubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa hapa nchini Tanzania. Ndege kama hii iko Addis Ababa, Ethiopia, shirika la ndege la Ethiopian Airlines, lakini sasa tunazungumzia Tanzania. Semwaiko, tafadhali.
Ndio, kwa sababu unajua shirika la ndege la Ethiopia limekuwa kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi shirika letu la ndege na lenyewe linatanua mapafu yake kwamba sasa tunaweza tukawa na ndege ya Dreamliner, tuna ndege ya Dreamliner na tunaweza kupata safari za nje na bila kutua popote kutoka bara hadi bara. Hilo ni swala bora zaidi katika uchumi na kibiashara katika usafiri wa ndege nchini.
Naam, pilot wetu anatusimamisha hapa.
Yeah.
Hatimaye tumewasili katika eneo lenyewe ambalo ni fursa ya utengenezaji wa ndege ndogo na matengenezo kadhaa, ndege aina ya Caravan. Msimamizi wa programu hizi za Safari ya Dodoma, ulitaraji kwamba unaweza kushuhudia kitu kama hiki ndani ya uwanja wa ndege huu wa Dodoma, makao makuu ya nchi?
Kwa kweli kwangu ni ajabu kwa sababu sikutegemea kukutana na vitu kama hivi ndani ya Dodoma. Hii ni maendeleo na ni mambo ya kusifika kwa kweli.
Basi fuatana nasi ili uweze kuona ni jinsi gani ambavyo nitakuonyesha hatua kwa hatua juu ya matengenezo ya ndege hizi ndogo hapa Dodoma. Mimi ni Marin Hassan Marin, msimamizi wa program ni Godfrey Semweiko, mpiga picha ni Shabani Kwaka. Karibu sana.
Dodoma linakuwa jiji.
Itabaki kuwa alama, itabaki hadi turejea.
Tuliamua wenyewe
Kuanzia leo, kwa mamlaka mlionipa Watanzania, Dodoma ni jiji.
makuu ya chama na serikali ya Watanzania.
Maamuzi makuu ya serikali,
Jamani, Dodoma,
Crown na Salute,
Dodoma ya Watanzania.
misitu na ukijani.
Ayayabu, ayayayi.
Karibu jijini, jijini Dodoma. Mara hii ni makao makuu ya taifa. Maajabu ya kwanza kabisa katika serikali ya awamu ya tano hapa Tanzania ni ujio wa ndege ya Dreamliner. Kwa kweli ni fadhaa, imewafadhaisha watu wengi na kuona jinsi serikali inavyoweza. Hii ni safari ya Dodoma na tunajaribu kuyatazama haya, lakini kwa upande wa pili wake. Maajabu ya pili ni haya ambayo nimekuahidi kukuonesha punde hivi. Hapa nimesimama mbele ya eneo hili la watu wa CAS ambao wanashughulika na utengenezaji wa ndege ndogo hapa nchini Tanzania, wakiwa ndani ya kiwanja hiki cha ndege cha makao makuu ya taifa hapa Dodoma. Kubwa zaidi tunaweza kusema hawa ni mainjinia wa Kitanzania, hawa ni wahandisi wa Kitanzania ambao wanakuja katika macho ya Watanzania kwa sasa wakionesha uwezo wao mkubwa sana. Labda itaweza kuwa inalingana na mawazo ya rais ya kizalendo kabisa. Bwana Tarimo, habari ya kwako?
Salama Bwana Marine.
Na ndugu yangu naitwaje?
Henry Kambenga.
Na Henry. Hawa ni wahandisi wetu. Labda mngetuambia eneo hili mnashughulika kufanya nini hasa, Bwana Tarimo?
Eneo hili Mr. Marine ni eneo ambalo kwamba tumelitenga madhubuti kwa ajili ya utayarishaji wa ndege ambao kwamba zinakuja kwa ajili ya aidha kupaka rangi au wakati mwingine zinakuwa zina matatizo ya corrosion, kitu tunachoita ni kutu ambayo kwamba inaweza kuleta madhara kwenye ndege. Kwa hiyo eneo hili madhubuti kwa ajili ya kufanya shughuli hizo.
Udhibiti huu mnaofanya kwa kutumia nini Bwana Henry?
Udhibiti huu tunafanya kwa kutumia, kuna kemikali maalum ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutoa rangi, na baada ya kutoa rangi pia kuna kemikali za kutibu ile kutu ambayo inawekwa mara ya kwanza inaitwa H, alafu baada ya H inawekwa kemikali nyingine ambayo inaitwa Alodine kwa ajili ya kutibu kabla ya kuweka tabaka la kwanza la rangi. Tunafanya hivyo.
Vipi ndege, tunasema masafa ya ndege hizi ndogo. Vipi ndege hizi ndogo zinakamata kutu? Au rubani au wengineo wanaweza kujua kwamba ndege yangu sasa iende kasi ikafanyiwe masahihisho hayo?
Utaratibu wa kawaida ambao kwamba umewekwa na mtengenezaji ndege ametoa taratibu za kufanya ukaguzi katika ndege kwa vipindi vipindi. Kwa hiyo ndege zinapofika kwenye vile vipindi vyake vya kufanya ukaguzi huwa zinaletwa hapa kwenye base. Sasa katika ule ukaguzi tunaofanya ndipo hapo tunaweza kugundua kama kuna shida. Sasa tunachukua hatua ya kuanza kufanya marekebisho au kuanza kutibu yale matatizo ambayo kwamba tumeyagundua ili kwamba ndege iweze kurudi tena katika hali yake sawa ya kufanya urukaji.
Mna kikosi cha watu wangapi cha kufanikisha mambo haya yote? Manake taarifa za awali niliambiwa leo wakati tunaingia hapa kuna mkusanyiko wa ndege ndogo kama 30 ziko hapa zikisubiri haya na yale.
Tuna kwa kazi ya rangi mafundi tuko kama wanne, lakini inapokuja wakati sasa wa kutoa rangi huwa tuna ajili watu wa muda kusaidia kutoa rangi na kufanya usafi. Baada ya hapo wanaweza kuwa watu kati ya 6 mpaka 10 ambao wanaletwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya usafi, na baada ya kazi zote za usafi kwisha, basi mafundi tunaendelea na taratibu zingine za kiufundi.
Ndege hizi hazitengenezwi Afrika, zinatengenezwa katika teknolojia ya hali ya juu nje ya bara la Afrika. Aina ya rangi hizi na hii namna nyingine mnazoondoa kutu hizi, nyinyi mnakuwa mnazipata wapi Bwana Henry?
Kwanza kabisa aina za rangi ambazo tunatumia ni rangi ambazo kwamba tunapata maelekezo kutoka kwa yule ambaye kwamba ametengeneza ndege hiyo, na pia kuna rangi ambayo kwamba maalumu zinatumika katika uwanda huu wa urukaji, yani katika aviation industry. Kwa hiyo ni rangi ambayo kwamba ni tofauti na rangi ambayo kwamba tunapaka kwenye magari au rangi zile ambazo kwamba tunapaka kwenye nyumba.
Kwanza, quality moja ya rangi hizi ni rangi ambayo kwamba tukizipaka kwenye ndege, rangi zenyewe zina uwezo wa kuhimili vishindo vya kutu na hali yoyote ya kimazingira wakati ndege inapofanya shughuli zake za kawaida. Lakini pili, rangi hii imetengenezwa katika kiwango ambacho kwamba hata ikatokea moto umetokea kwenye ndege, basi rangi hii haina ule uwezo wa kuwaka kama rangi zingine za mafuta. Yenyewe ina kiwango kidogo sana cha kuhakikisha kwamba usalama unaweza kupatikana hata kama majanga yametokea.
Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba hii ni wonder number 2 baada ya Dreamliner kuingia hapa sasa na kuonesha maajabu ya pili ambayo yanatokea hapa makao makuu ya Dodoma. Wahandisi wa Kitanzania wakishughulika na ndege ndogo karibu zote zinazoruka katika anga la Tanzania. Ni nafasi nzuri ya kuzuia serikali na wadau wengine wasipeleke matengenezo haya ya ndege katika miji ya Nairobi pamoja na Afrika ya Kusini, Johannesburg, na sasa ni makao makuu ya nchi Dodoma. Fuatana na Marina Hassan Marina, hii ni safari ya Dodoma.
Dodoma linakuwa jiji.
Itabaki kuwa alama, itabaki hadidu rejea.
Tuliamua wenyewe
Kuanzia leo, kwa mamlaka mlionipa Watanzania, Dodoma ni jiji.
makuu ya chama na serikali ya Watanzania.
Maamuzi makuu ya serikali,
Jamani, Dodoma,
Crown na Selous,
Dodoma ya Watanzania.
misitu na ukijani.
Ayayabu, ayayayi.
Karibu jijini, jijini Dodoma. Mara hii ni makao makuu ya taifa.
Whoa, whoa, yeah. Ayayabu, ayayabu. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma,
Vifaa vya mawasiliano ya ndege katika chumba ambacho kinatumika kwa ajili ya kutengeza vifaa hivi na kufanya marekebisho ya vifaa vya mawasiliano katika ndege mbalimbali ndogo hapa nchini Tanzania.
Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 ay.
Nakutana na mmoja kati ya wahandisi wa kizalendo wa Tanzania katika chumba hiki, Bwana Joseph, ambaye yeye ni mtaalamu naweza kusema ni production ya Kipakistani hii pamoja na China na yupo hapa. Labda ungeweza ukatuambia chumba chenyewe kinahusika kwa mapana yake na nini hasa zaidi?
Ndiyo Bwana Marine Hassan Marine. Chumba hiki ni maalum kwa ajili ya urekebishaji wa redio za ndege pamoja na vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya uongozi wa ndege ambavyo rubani anavitumia katika usaidizi wake katika kuruka.
Na labda ungechukua nafasi ukawa unamweleza mtazamaji uko mbele ya mpiga picha wetu hapa Shabani Kwaka, hatua kwa hatua ya vifaa vyenyewe hivyo, tafadhali.
Asante. Asante ndugu Marine. Hapa tunayo oscilloscope ambayo huwa naitumia kwa ajili ya kuchekia redio ambayo Pengine rubani amekuja anadai kwamba haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba redio inafanya kazi vizuri, mimi nakuja naifungua ile redio na kutumia kifaa hiki naweza kuspoti maeneo tofauti tofauti ambayo redio imeharibika, na kwa kurifaa kutoka kwenye kitabu cha redio husika pia. Na vifaa hivi hapa juu vyote ni visaidizi kwa ajili ya kupima power au output power mbalimbali kwa ajili ya redio zile ambazo nakuwa narekebisha. Hii hapa ni test bench ambayo kila redio inapokuja na nakuja na connect hapa na kufanya testing kwa kuhakikisha kwamba hii redio inafanya kazi vizuri. Hii hapa ni frequency counter ambayo huwa inanisaidia kuhakikisha kwamba mawimbi yanayotoka kwenye redio ni sawa sawa na yaliyopo andikwa kwenye kitabu. Kwa hivyo nahakikisha kama yanafanana, basi najua redio iko vizuri. Baada ya hapo naitoa na kwenda kufitisha kwenye ndege. Hiki hapa ni kisaidizi pia kwa ajili ya kupima vile vile umeme unaoingia kwenye redio na unaotoka katika sehemu mbalimbali. Sehemu hii hapa, hii ni sehemu kwa ajili ya kuchomelea vifaa tofauti tofauti. Kuna components ndogo ndogo ambazo zikitolewa ndani mle, mimi nazichomelea na kurudishia hapa. Kwa hiyo kwa jumla, Bwana Marine, ndo kazi ambazo nazifanya hapa.
Ni kusema kwamba hii bench inahusika na renovation nzima ya mawasiliano ya ndege na mawasiliano ya anga kwa ndege ndogo hapa Tanzania.
Ndivyo ilivyo kabisa.
Sasa lugha mbili kubwa kuhusu usafiri wa anga hapa nchini Tanzania ni Rais Dr. John Pombe Magufuli amediriki kuutanua uwanja wa ndege huu wa Dodoma ambapo ndio kunapatikana sehemu hizi zote tunazopitisha matangazo yake kwa hivi sasa. Hiyo ni lugha moja, lakini lugha ya pili ni makadirio na matarajio ya ujenzi wa uwanja mkubwa kabisa wa ndege hapa Dodoma ambao unajengwa katika eneo la Msalato. Hizi ni lugha mbili kubwa sana katika usafiri wa anga hapa Dodoma. Lakini maajabu makubwa zaidi ya ndege na usafiri wa anga Tanzania ni ujio wa Dreamliner pamoja na ndege za Bombardier, yani kumfufua Twiga kupitia shirika la ndege la Tanzania ATC. Lakini naweza nikasema maajabu ya pili ni kukuonesha kwa matengenezo haya ya wahandisi wenye utaalamu mkubwa na tajiriba kubwa kabisa hapa Tanzania wa kizalendo wa masafa haya ya usafiri wa anga ambao wako hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma ambao punde hivi yamkini ukawa uwanja wa ndege wa kimataifa, na wao wanatekeleza majukumu ya kitaifa kabisa katika kuona usafiri wa anga unakuwa bora na kustawi. Sauti ikitokea hapa katika uwanja wa ndege huu wa makao makuu ya nchi Dodoma. Endelea kunifuata mimi Marine Hassan Marine, msimamizi Godfrey Simweko na mpiga picha wangu Shabani Kwaka, kuona usafiri wa anga umetanuka kwa kiasi gani na umejificha ukiwa na hazina ya kiasi gani hapa nchini Tanzania. Hii ni safari ya Dodoma.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani.
Dodoma Tower.
Papa Victor Tango Radio check out, do you read?
Reading 5 and how do you Dodoma Tower?
Loud and clear, thank you.
Dodoma linakuwa jiji.
Itabaki kuwa alama, itabaki hadi turejea.
Kuanzia leo kwa mamlaka mlionipa Watanzania, Dodoma ni jiji.
Makuu ya chama na serikali ya Watanzania.
Maamuzi makuu ya serikali,
Jamani, Dodoma,
Crown na Salute,
Dodoma ya Watanzania.
misitu na ukijani.
Ayayabu, ayayayi.
Karibu jijini, jijini Dodoma. Mara hii ni makao makuu ya taifa. Kwa sasa nimeketi katika eneo mbele ya ndege aina ya Caravan, miongoni mwa ndege 30 ambazo zinafanyiwa masahihisho kadha wa kadha hapa katika uwanja wa ndege huu wa makao makuu ya nchi Dodoma. Ndege hizi zinahitaji rekodi, zinahitaji vifaa na kadhalika zake. Lakini jambo la kusisimua, mbali na kupita na kukuonesha engineering department katika maeneo haya, lakini sasa nakukutanisha na mwanamke. Wenyewe wanasema mwanamke anaweza, hasa hapa katika Tanzania na kwingineko katika zama hizi. Sasa mwanamke pia ndiyo ambaye anashughulika na uingizaji na uagiziaji wa vipuri vya ndege hizi ndogo, pamoja na mwanamke anashughulika na kukusanya rekodi na kuhifadhi rekodi kubwa sana ya ndege hizi ndogo zinafanyiwa masahihisho hapa. Na nakukutanisha na Roda kulia kwangu pamoja na Rehema kushoto kwangu kwa ajili ya mazungumzo haya. Labda tuanze kwako Roda kwanza. Uko katika sehemu hii ya vipuri vya ndege, nini wajibu wako hasa?
Okay. Wajibu wangu ni kuagiza vipuli vya ndege kwa ajili ya kufanyia matengenezo ya ndege zetu. Pia ninahifadhi vipuli katika bohari yetu ya vipuli, lakini pia ninahakikisha ninafuatilia historia ya hivyo vipuli, mwisho wake, ina maana expire date yake ni lini, na vile vile tunapoagiza parts tunahakikisha tunaagiza sehemu ambayo imethibitishwa na mamlaka ya ndege TCAA.
Sawa sawa, mamlaka imethibitisha na hali zote hizi, lakini wapi mnaagiza zaidi vipuri vya hizi ndege ndogo?
Vipuli vyetu huwa tunaagiza USA,
Marekani yani, yeah.
Marekani, ndio.
Sawa sawa. Uzoefu wa miaka mingapi sasa? Manake kipuri cha ndege sio gari lako na langu.
Na uzoefu wa miaka 4.
Bila shaka tumeona hizi ni sauti ambazo zinatoka hapa makao makuu Dodoma bila kuzitaraji mtazamaji kwamba yuko naweza nikasema mwanamama ambaye anaweza akawa ni sababu moja ya uhandisi katika Tanzania. Ana uwezo wa kuhakiki, kutathmini na kuagiza vipuri hivi vya ndege kutokana na mainjinia nini wanasema. Ni hatua kubwa sana. Rehema naye anashughulika na mambo ya rekodi za marubani, rekodi za ndege. Rehema, bila shaka unaelewa ndege ikiwa imetembea kwa masafa mangapi sasa hewani, sio?
Ndiyo, naelewa.
Hebu tuambie nafasi yako hasa hapo.
Nafasi yangu mimi natunza kumbukumbu zote za matengenezo ya ndege. Yaani shughuli zote za matengenezo zinaanzia katika ofisi yangu. Kwa mfano rubani amekuja na ndege, napokea ile kitabu chake cha masaa. Anapofika nachukua kitabu cha masaa na rekodi katika naingiza kwenye kitabu cha kurekodi masaa.
Sawa sawa. Na katika kutekeleza majukumu haya, hatua gani inakuwa wewe mwanzo? Mimi nina ndege nimeileta hapa kwa ajili ya kufanya masahihisho, hatua gani za awali?
Hatua za awali kwanza nachukua masaa na kuyarekodi kwanza ili kupata jumla ya masaa ambayo ameruka, ili nijue kuwa kwa sasa hivi anafanyiwa matengenezo, kwa sababu kila ndege inafanyiwa kwa muda ambao umepangwa na mamlaka. Kwa hiyo akifikisha masaa labda 50, 100 anafanyiwa matengenezo fulani. Kwa hiyo mi lazima nirekodi nijue kuwa amefikisha masaa mangapi ili kufanya matengenezo.
Roda, vipuri vya ndege hizi ni ghali mno.
Yeah, ni gari ya, na huwa tunaagiza kutokana na mahitaji, kwa sababu mteja anapoleta ndege, wahandisi wanafuatilia, wanajua okay, labda hiki kitu kinatakiwa kubadilisha, wanakuja wananielezea, na mimi nina andaa, tunaita RFQ, request for quote. Kwa hiyo tunaagiza then wanatutumia quotation yetu. Baada ya hapo Mhandisi mkuu ataipitisha, then tunafanya malipo, tunaagiza, na hiyo inategemea na gharama, jinsi ambavyo tunapoipata ile gharama, tunawasiliana kwanza na mteja. Ndio, baada ya kuwasiliana na mteja atakubali, then tunaagiza hicho kifaa. Yeah.
Mapema miji ya Nairobi, Kenya na uwanja wa ndege wa Oliver Tambo Afrika Kusini ilihusika sana na karakana hizi za utengenezaji wa ndege ndogo hasa za Tanzania. Lakini inapendeza kwamba hapa nilipo nimezingirwa na ndege za TANAPA, mamlaka hizo za wanyamapori, ndege za Wizara ya Kilimo zinazoshughulika na umwagiliaji wa dawa katika mashamba makubwa na kuimarisha sekta za kilimo hapa nchini Tanzania, na zote zinafanyiwa matengenezo makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hivyo bila shaka hii ni hatua kubwa kabisa ikisindikizwa na ujio wa ndege ya aina hii ya Dreamliner ambayo kwa kweli sasa iko Tanzania, inategemea kufanya masafa ya mbali, lakini serikali iko katika hatua kubwa ya kutanua zaidi uwanja wa ndege wa Dodoma ili kuwezesha ndege hiyo nayo iweze kutua hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Rehema, katika hali ya kutunza masaa haya ya ndege, mahali gani unaweza ukadiriki kumwambia mmiliki kwamba sasa ndege yako imechacha hii, haiendi tena hewani?
Kupitia masaa ambayo kama yameisha kwa muda ambao umepangwa, masaa yameisha, kwa hiyo lazima ikae hapa ifanyiwe matengenezo ndipo itaruka.
Kwa hivyo masaa yale lazima sasa tubadilishe na mfumo mwingine ili iweze kuenda tena hewani sasa.
Ndio.
Aha, sawa sawa. Na kwa kweli katika hali kama hizo huwa inachukua siku ngapi au muda gani ndege kwa hapa makao makuu Dodoma hadi akabidhiwe mwenyewe, labda Shabani Kwaka ndege yake akabidhiwe mwenyewe kwa masaa mangapi inakuwa, au inategemea nini?
Inatumia muda wa siku 2 inakuwa tayari imeshamaliza kufanyiwa check.
Kwa check. Aha. Na labda Roda, kwa uagiziaji wa vipuri kwa nyinyi CAS na kwa kushauriana na hizo mamlaka za usafiri wa anga, kipuri kwa muda gani kinakuwa kinafika hapa Tanzania na kufika hapa Dodoma?
Inategemea kwa sababu kuna vipuli vingine tunavyoagiza, lazima kwanza pengine vinatengenezwa ndivyo tuviletewe. Kwa maana hiyo kuna vingine ambavyo vinakuwa viko tayari moja kwa moja. Kwa ambavyo viko tayari vinachukua wiki 2, wakati mwingine mpaka mwezi, inategemea. Ndio. Lakini havichukui muda mrefu sana.
Kwa hivyo wiki 2 mpaka mwezi mambo haya yanakuwa yanafanyika hapa.
Yeah.
Lakini mnajisikiaje sasa kwamba engineering ya hapa nyumbani na inafanya mambo kama haya, ndege za mawizara na maidara ya mashirika ya serikali na hata watu binafsi mnazihudumia nyinyi mkiwa wazalendo? Hebu tuanze kwako Rehema tukimalizia haya.
Ndio. Tunajisikia vizuri sababu tuna kazi tunaiweza na tunaweza kufanya hiyo kazi. Na tunaifanya kwa ufanisi mkubwa.
Sasa Roda.
Yeah, najisikia fahari. Yeah.
Wengine walikuwa nafikiri shughuli zenu hizi zingenoga mngezifanyia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Kweli Dodoma mnafahamika kweli kwamba mko na mnafanya hivi? Maanake hata nilivyoingia hapa na msimamizi wa programu hii Godfrey Michael anasema hii Dodoma, naambia ndio hivyo.
Dodoma tunaweza.
Dodoma mnaweza. Roda.
Yeah, kwa kweli tunaweza, na wanasema kizuri. Yeah, kizuri chajiuza.
Chajiuza. Bila shaka, bila shaka.
Yeah.
Asante sana. Ni kweli, kwa kweli kizuri chajiuza. Shughuli yote hii ya usafiri wa anga na matengenezo yake na uhandisi uliotukuka kabisa ya wahandisi wa Tanzania sasa wanapatikana makao makuu ya nchi Dodoma, katika uwanja wa ndege ambao punde hivi unakaribia kuwa wa kimataifa, uwanja wa ndege wa makao makuu Dodoma. Mimi ni Marina Hassan Marina.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe, Tanzania wana CCM, jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi, jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo, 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 wo. Ha!
Ni mithili ya kusema ni tiba ya usafiri wa anga, hasa kwa ndege ndogo ambao ndio zinatumika zaidi katika nchi ya Tanzania. Na tiba hii inatokea hapa makao makuu ya nchi katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Nimeketi kwa sasa mbele ya ndege ndogo na naarifiwa ndege hii nyuma yangu inamilikiwa tu na mkulima tu ambaye ana maekari mengi tu ya mashamba kule nyanda za juu kusini. Iko hapa inafanyiwa marekebisho kwa sasa. Na nadhani ndio nukta nzuri ya kuanzia mazungumzo yetu haya pamoja na uongozi mzima wa sehemu hii ya matengenezo na masahihisho ya ndege ndogo katika uwanja wa ndege huu wa Dodoma. Bwana Kheri ninaye hapa ambaye atajitambulisha vizuri sana pamoja na ndugu Mugusi watajitambulisha nafasi yao ni kama nani hapa,
Mugusi, mdhibiti wa ubora.
mdhibiti wa ubora na Bwana Kheri.
Mimi ni mkurugenzi wa kitengo hiki cha uhandisi.
Naam, bila shaka. Hebu tuanze na mdhibiti wa ubora. Ukisema udhibiti wa ubora kwa ndege ndogo hapa Tanzania, ndege ndogo mnazozifanyia masahihisho na matengenezo hapa, maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba, ndugu mtangazaji, kazi zote ambazo zinafanyika katika karakana hii zinadhibitiwa ubora wake kulingana na viwango vya kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo mimi nahakikisha kwamba viwango vile vya kitaifa ambavyo kwa hapa nchini vinasimamiwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga, yani Tanzania Civil Aviation Authority, nahakikisha kwamba viwango hivyo vinasimamiwa sawa sawa hapa katika karakana hii.
Na ukisema viwango, hii kitu gani hasa?
Ni kwamba kwa usafiri wa anga ni kwamba matengenezo yote ni lazima yatengenezwe, lazima yafanyike kulingana na wakati uliopangwa na kwa kutumia vipuri sahihi na kwa kutumia vitabu au manual zile ambazo zimehakikiwa na watengenezaji wa ndege, yani manufacturers wa hizi ndege.
Hasa kwa usafiri wa anga.
Kwa hiyo ni lazima tufuate viwango ambavyo wenye ndege wamesema, mamlaka ya usafiri wa anga nchini nasema, na mamlaka ya usafiri wa kimataifa nayo inataka.
Mnakuja sasa kwenye macho ya Watanzania, lakini mnakuja kama ni mkiwa na ukurasa mpya zaidi katika usafiri wa anga hapa Tanzania. Mnadhani mtajwe vipi sasa, Engineer?
Mimi ni nadhani kwanza tujitambulishe kama kampuni ya kizalendo, na ni kampuni mpya ambayo imeanza shughuli zake takriban miaka 4 iliyopita, na kimsingi tunajaribu kuziba ile nafasi ambayo kwa miaka mingi hapa Tanzania ilikuwa haijapata watu wa kuishughulikia, maana yake ya ufundi wa ndege hizi ndogo ndogo. Nyingi ya ndege hizi zimekuwa zikienda matengenezo labda nchi jirani, na pamekuwepo na makampuni machache ambayo yanafanya uendeshaji wa ndege na kufanya matengenezo ya ndege zao binafsi wanazoziendesha. Lakini kwa upande wetu sisi sasa tumekuwa ni kitengo cha uhandisi au cha utengenezaji wa ndege kwa ajili ya kupokea ndege za miliki mbalimbali au kwa lugha ya Kiingereza tunasema operators mbalimbali ambao wako hapa nchini. Kwa hiyo tunao operators kadhaa kwa sasa, lakini tunawakaribisha wengi zaidi, na hizi ni ndege za watu binafsi ambazo tunazo baadhi na baadhi ya mashirika ya umma na baadhi kidogo ya taasisi za serikali.
Sawa sawa. Kwa mfano kuna mashirika ambayo na taasisi za serikali zinatumia sana ndege ndogo. Mnafanya kwa kiasi gani ili muwafikie hawa kwa upana wake?
Tumeanza kwa kuwaalika kiasi. Kama nilivyosema tunao wachache na hasa tulionao hapa mfano ni kampuni moja inaitwa Frankfurt Zoological Society ambayo inafanya kazi na idara ya mali asili. Kwa hiyo ninajua yako makampuni mengine kama TANAPA, kama TAWIRI na wengineo. Tunayo pia moja Ngorongoro Conservation Area iko hapa, lakini tunawaalika hawa wengine pia kwa sababu ndege hizi zote ambazo wanazitumia ziko ndani ya uwezo wetu kuweza kuzifanyia matengenezo madogo na makubwa.
Sawa sawa. Kuna wasiwasi kwamba labda ndege bwana imetengenezwa Ulaya na matengenezo yake yaende Ulaya. Na hata kama tunazungumzia Nairobi na huko Afrika ya Kusini kuna kuwa labda na teknolojia kubwa zaidi iliyokiuka mipaka ya Afrika, na ndio maana watu wanapenda kupeleka huko. Lakini mtu anataja makao makuu Dodoma bwana. Hebu mtoe wasiwasi huyu.
Kwa kweli hiyo dhana imejengeka katika hali ya watu kutokufahamu tu, lakini hapa Dodoma sasa, hapa tulipo katika karakana hii ya Central Aviation Services, huduma zote bora kwa ndege hizi ambazo tumeidhinishwa kuzifanya, iwe ni Afrika ya Kusini au iwe ni Kenya, zinapatikana hapa. Tuko wataalamu wa kutosha kabisa hapa, wahandisi wa kutosha tuliobobea katika kazi hizi, wenye uzoefu wa kutosha na utaalamu wa kutosha kuweza kuzishughulikia ndege hizi hapa hapa nchini Tanzania na hasa katika mji mkuu au jiji kuu la Dodoma.
Uhandisi ni moja kati ya shuku kubwa kwa watunga sera, wasimamizi wa sera. Wasiwasi wao wanaenda mbali zaidi, wanasema labda mko kidogo wakati mwingine na kando kando wengine mnakuwa hamwaminiki. Nafasi yako kwa mbele ya Watanzania mhandisi, na mambo haya unawapeleka watu hewani na kuwarudisha kwa matengenezo na masahihisho kama haya. Naam, tafadhali.
Mimi nadhani swala la kwamba hatuaminiki ni dhana tu na ni dhana ambayo si sahihi kwa sababu sisi unavyotuona tumesoma katika vyuo ambavyo vinakubalika kimataifa, sio kitaifa tu, lakini pia tumekuja hapa nchini tunapitia prosesi ambazo zinatupa leseni katika mamlaka ya usafiri wa anga. Maana yake mimi kama mhandisi binafsi, mamlaka ya usafiri wa anga inapaswa kunipa leseni hata baada ya kumaliza chuo. Inayo sehemu yake ya kunitahini na kunipa leseni katika kila aina ya ndege ninayoifanyia kazi. Kwa hiyo tunapitia prosesi hiyo, na mataifa mengine pia ambayo yanafanya kazi hizi yanapitia prosesi hiyo, na mamlaka yetu ya usafiri wa anga hapa Tanzania inahakikiwa pia na mamlaka ya usafiri wa anga ya kimataifa ambayo inaitwa ICAO. Kwa hiyo mfumo huu upo si kwa nchi ya Tanzania pekee, mfumo huu upo kimataifa. Kwa hiyo tunaposema tunakubalika, maana yake hatukubaliki kitanzania tu, tunakubalika kimataifa.
Sawa sawa. Kama nilivyokuambia, haya ni kati ya maajabu ambayo yako makao makuu Dodoma. Dodoma sasa inajifungua hata kwa usafiri wa anga na kadhalika. Uhandisi wa ndege Tanzania unaotoka hapa Dodoma unajitayarisha kwa kiasi gani sasa kubadili upepo na kuwa Dodoma ndio inapokea ndege ndogo kutoka nchi jirani tayari kwa matengenezo, baada ya kuwa ndege za Tanzania zinapelekwa nchi jirani?
Na hayo, ndugu mtangazaji, ndiyo maono tulio nayo katika kampuni hii, ya kwamba sasa sio tu ndege zitoke Tanzania kwenda Kenya au Afrika Kusini, lakini ndege zitoke Malawi, zitoke Rwanda, zitoke hata Kenya zingine, zije hapa zifanyie matengenezo hapa. Na nina uhakika kabisa kwa huduma tunazotoa hapa, tuna uhakika kwamba yeyote atakayekuja hapa atatoka hapa akiwa salama. Na mimi kama mojawapo ya majukumu yangu ni pia kusimamia usalama, yani safety. Hiyo ni moja ya dhana muhimu sana. Kwa hiyo mimi nashughulikia udhibiti wa ubora pamoja na safety, usalama, kwa maana kwamba Shughuli zote zinazofanyika hapa zinafanyika kwa usalama kabisa, pasipo bila kuhakikisha kwamba kila mtu anayefika hapa na ndege yake atatoka salama na watumishi wote wanaofanya kazi hapa wako salama. Na viwango vyote hivi vimesimamiwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga, na wanatufanyia ukaguzi kila mwaka. Na mimi mojawapo ya jukumu langu lingine ni kufanya ukaguzi wa ndani katika makampuni, ungeweza ukaita internal auditor. Kwa hiyo mimi ndio internal auditor wa shughuli zote zinazofanyika hapa za usafiri wa anga hapa.
za usafiri wa anga Sawa sawa, asante. Nadhani ni jambo zuri na wewe mtazamaji utapata kulifurahia sana. Sasa Mr. Heri, hebu wakaribishe wenye biashara hizi za usafiri wa anga, wenye makampuni, taasisi za serikali ambazo tayari zimejiongea kwenu, lakini nafasi hiyo safari ya Dodoma. Naam.
Basi nichukue nafasi hii kimsingi kuwakaribisha tunaita operators wote wa ndege ndogo ndogo, maana yake ni za kiwango cha mpaka kilo 5,700 hivi. Kwa hiyo ni ndege zote za aina ambazo mmeona hapa katika karakana yetu, lakini pia ziko ndege ambazo zinaruka kwenye uwanja wetu huu, ziko common sana, zinaitwa caravan, mpaka level ya ukubwa ule bado tunaweza kuzifanyia maintenance hapa. Tunazo approval za kufanya hivyo, tunazo leseni za kufanya hivyo, tunao ujuzi. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma ili muweze kujipatia huduma hizi, na hamna sababu sasa ya kuruka kwenda nje kwa ajili ya matengenezo ya ndege ndogo za size hii.
Naam, ni sauti kutoka kando kidogo ya uwanja wa ndege wa Dodoma, uwanja ambao umetanuliwa kwa kilomita 2 sasa kuwezesha ndege kubwa ziweze kutua hapa, lakini bado serikali inataka kwenda kilomita 1.5 zaidi kuwezesha hata ndege kubwa ambayo imeingia nchini hivi karibuni nayo iweze kutua makao makuu Dodoma. Bila shaka kwa wewe Mtanzania ni baraka iliyoje kuona kwamba sisi wa safari ya Dodoma tuko katikati ya wahandisi wa Kitanzania. Hii ni faraja kubwa, lakini haisimami kwamba ni wahandisi tu wa nchi hii, ni wahandisi wa usafiri wa anga, moja kati ya eneo nyeti kabisa hapa duniani. Lakini kumbe tunao wahandisi wa Kitanzania ambao wanafanya masahihisho ya ndege ndogo hapa hapa nchini Tanzania, wakibadili mvumo wa upepo, kwa sababu kipindi kirefu sana ndege hizi zilikuwa zikipelekwa katika nchi jirani, mfano Kenya na Afrika Kusini. Lakini sasa je, punde hivi Tanzania tutakuwa mwenyeji wa kupokea ndege ndogo kutoka mataifa jirani kuja hapa Tanzania? Lakini haisimami katika Tanzania tu, inakuja Tanzania kufanya masahihisho ndege ndogo, tena ikija makao makuu Dodoma, ikiwa ni mnasaba ule ule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuifungua Dodoma. Nadhani ni jambo la heri kabisa katika mustakabali wa usafiri wa anga kusini ya jangwa la Sahara. Mimi ni Marina Hassan Marin na nilikuwa nikishirikiana na Godfrey Semwaiko na mpiga picha Shabani Kwaka, tukikiuka makumi ya ndege ambayo yametuzunguka hapa kwa ajili ya masahihisho katika uwanja wa ndege huu wa Dodoma. Punde hivi nitakuaga.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 ay. Wo, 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 wo. Ha!
Runway 8, hold short of runway 1380, 991. Okay. 17 via Bravo, Charlie, Juliet. Cross runway 8, hold short of 13.
Attention all aircraft, information Juliet, current on the ATIS at San Marcos, altimeter 3020.
3020. We're clear left, we're clear right. Got nav lights on, beacon light on, and landing light on.
Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri. Dodoma ni katikati kwa wabunge na wajumbe, pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 ay. Wo, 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 wo.
Baada ya takriban ya saa moja ya kukuonesha maeneo kadha ya utengezaji wa ndege ndogo hapa Dodoma, sasa nadiriki kusema kwa heri. Nimefuatana na msimamizi wa programu hii Bwana Godfrey Semwaiko. Inapendeza Dodoma kuona kwamba kuna wahandisi wa kutosha wa kizalendo, kuna sehemu ya kutengeneza ndege ndogo za kisasa kabisa kama ndege 30 ziko hapa. Inapendeza kuona kwamba natembea kwenye mandhari ya kilomita 2 kwa barabara ya runway ya uwanja wa ndege wenyewe wa Dodoma. Ili mradi kile ulichoshuhudia Godfrey kimewacha kovu gani katika moyo na macho yako?
Kwa kweli mimi hili eneo limenivutia sana na kwa kweli nimekuwa nimehamasika zaidi na nawatazama vijana wa vizazi sasa na vizazi kijacho jinsi gani ambavyo wana changamoto na wana wigo mpana wa kujifunza mambo mengi kuhusu aviation, kuhusu mambo ya radio za ndege na electronics radio za ndege na mambo ya anga kama hivi, kwa sababu tayari wanaweza kuonyesha uwezo wao katika ufundi hapa nchini.
Naam. Bila shaka tumejifunza mambo mengi, lakini kubwa zaidi, Dodoma inabadilika. Ndio lugha ya mwisho ya kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kwa wiki hii, na mimi ni Marine Hassan Marine.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, Uwanja wa ndege.